Pili, kuna tofauti masala ilmiya na amaliya. Hapa watu ndio wakoroga. Kuna tofauti ha masala, kuna janib ilmi na janib amali. Janib ilmi ni haya, kila mtu ana haki na ana yani ruhusa ya kuzungumza kile ambacho yuona nini ni sahihi. Kila mtu yoyote aweza kusema mauqifi ya sawa ni mwezi wa popote, mwingine asema mauqifi ya sawa ni mwezi wa pale ulipo. Lakini hii ni janib nini? Ilmi. Ikija janib amali hainihusu, hainihusu mimi, haikuhusu wewe, haimuhusu yoyote. Hii masala yarudi kwa nani sasa? Kwa hakim, kwa kiongozi. Jambo la kutangaza mwezi, ndio maana ukisoma vitabu vya maulama utapata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi akieleza, akiulizwa, je, mtu aliyeuona mwezi ameuona kabisa, kisha amwambie hakim, kiongozi, kuonesha mtu akiuona haitoshi kufanya nini? Kutangaza. Na hadithi nyingi watu wakiona mwezi waja kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha jambo la kutangaza mwezi lina mtu mmoja, si kwa watu wote. Kwa Ibn Taymiyyah akaulizwa, je, mtu aliuona mwezi, kiongozi kadhi ama kiongozi hakim au katae, je, yafaa yeye, wacha watu, yeye yuwafaa kumfuata kiongozi afunge ama hafai kufunga? Ibn Taymiyyah akataja kauli tatu, mwisho akasema kauli ya sahihi ni kwamba yeye mwenyewe afaa mfuate kiongozi asifunge. Subhanallah. Na amefanya nini? Ameuona. Itakuwaje ambaye amesikia tu na hana uhakika kama ameuona? Kwa hiyo masala si masala ya taish na masala ya nini, masala ya kufuata hawa za nafsi, la, ni masala ambayo yafaa sote tungekuwa sahali tumwachie jambo hili mtu mmoja kiongozi, basi tosha. Kwa hiyo si jambo la mtu yote. Hii masala ilmi, na mwingine ana haki ya kufuata anavyotaka, lakini ilm ni moja mbili, amal haituhusu. Kwamba kuwatangazia watu mwezi, basi mwezi umeonekana kesho tufunge, si kazi yangu wala haifai kuwa kazi ya mtu yote ambaye si kiongozi. Tayeb, almuhim, nasiha yangu ya mwisho naisema kila siku hii nasiha kila mwaka, ni masala khilafia, masala ya kifiqhi, si masala ya kiitikadi, na pia ni masala ya kielimu. Sio kila mtu yote yafanye nini, yazungumza, na mtu akazungumza kwa fujo, akabidiisha, akawatusi wengine, akabatilisha saumu za wengine, utaenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona umetosheka na mwezi wa popote fuata, hakuna atakayekuzuia. Na mwingine anayefuata mwezi wa pale alipo, bali anayemfuata kiongozi, huu ni bora zaidi. Na hakuna hata mwanachuoni mmoja, hata mwanachuoni mmoja, na pamoja na khilafu zote, hakuna hata mwanachuoni mmoja, si zamani wala si sasa hivi, wala hapatikani anayesema kama mji una kiongozi waweza kumkhalifu kiongozi wako ukafuata kauli yako. Hakuna hiyo, hiyo hakuna hata mwanachuoni mmoja. Na alhamdulillah maulama wapo, watu waulize, je, kama pale tulipo tuna kadhi, yafaa tumukhalifu? Hata ikiwa kadhi amechagua kauli yoyote, ni mathalan kauli ya kadhi ni mwezi wa popote, ni wajib sote tufanye nini? Tumfuate. Yani lau utakadiriwa kadhi aseme mimi nitafuata mwezi wa popote utakapoonekana, ni haki kwa sote tuwe nani? Tuwe nyuma yake, na hii ndio umoja ungepatikana kwenye mji. Na kadhi akisema nitafuata mwezi wa pale nilipo, la haraj, ni masala hii ni kauli na hii ni kauli, hii ni ina dalili na hii ina dalili. Kwa hiyo si masala ya kuasi, si masala ya maasiya. Akasema kadhi funga, fungisha watu, ama sema nini, alisha watu Ramadhani, sio watu alisha watu Ramadhani, kwamba wengine mwezi umeonekana nchi anayotaka yeye umeonekana, pale alipo kadhi akasema la, kwetu mwandamo wa kwetu bado. Utasikia siku ya pili asubuhi tukana watu, watu watatusiwa, angalia, wala mchana wa Ramadhani mutalipa nani? Allah musta'an. Wewe wachukua hukumu ambazo hazikuhusu, haikuhusu shekhe. Na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa kubatilisha saumu za waumini ama kuwatusi waumini kwamba wamekhalifu sheria wakati hawajakhalifu sheria.
Huyu amtukana qadhi, yule mwingine qadhi amenuliwa. La, utaenda kuulizwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Chunga, huyu ni kiongozi unayemtukana, hata kama humpendi wewe usimpende, lakini fuata kauli yako. Na hii tuambia hata wale masufi ambao ni watu wa hawaza nafsi, si wa kweli. Huwa ilipokuwa qadhi ni upande ule, sio kwa tukimfuata qadhi hivyo hivyo ni wao, lakini madamu masala ni hakim, ni hakim, msufi ni usufi wake, lakini mwisho wa siku nani? Ni hakim. Yeye akitangaza mwezi basi ile siku ndio somo, wala hata ikiwa mathalan, je, kama umeonekana hakuna shida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-sawmu yawmu yasumu an-nas wal-fitr yawmu yuftiru an-nas. Saumu ni ile siku watu wanaofunga. Ibn Baz akasema kwamba saumu yazingatiwa wingi, saumu yazingatiwa wingi. Kwa hiyo mji wakifunga kwa wingi ndio inazingatiwa. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, wala haambiwi amefanya maasi. Na kama ni hivyo, sisi hatuna dhima kesho mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipokuwa qadhi sasa hakufuata yale matako wanaotaka wao, wakaunga kinini kilajna feki hiyo. Almuhimu hicho kikundi batila baghia, kikundi kilichokuja kutaka kufarikisha umma, hawakukiweka isipokuwa tafriq. Wallahi wamekusudia tafriq, na ndio maana wakaitwa ahlu albid'a, kwa sababu ni ahlu alfurqa, wapenda kutofautisha watu. Miaka yote wakituambia qadhi qadhi qadhi, lakini alikuwa si wa kweli. Ilipokuwa sasa qadhi hafuati matakwa yao, sasa si qadhi tena, nini? Mufti. Huu mufti alikuwa wapi miaka yote? Na huu mufti wa vipi? Qadhi si kila siku una qadhi, lakini hao ni watu wa batil, lakini haina maana na sisi tushindane nao kwenye tafriq. Wao wagaanye na sisi tufanye nini? Tugaanye. Yani watu wao wamechukua pote kubwa, na wote wanaowafuata wao ni watu wa hawaza nafsi, kwa sababu hao wote utawapata walikuwa wakilia nini? Qadhi, msikizeni qadhi. Lakini sasa hii hakuna tena, utajua wazi kwamba hao watu wa hawaya nafsi. Kwa mtu asighurike na hawa hawa, achana nao, waache wao wafanye vile watakavyofanya, lakini sisi tufuate ile haki ilipo, wala usiangalie kwa kuwa wale ndio walikuwa wakisema hii kauli. Madamu unaona ni haki na ni kumfuata kiongozi, basi ni khairi na uko kwenye khairi. Na kama tulivyosema, hakuna mwanachuoni aliyesema khalifu kiongozi, na hili ni aslah, kwa sababu toka zama hizo qadhi nani? Qadhi ina itlaq mbili. Qadhi yutlaq ala madha? Alhakim, kiongozi wa watu wote ni nani? Ni qadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nani? Ni qadhi, ni hakim na ni qadhi. Kwa qadhi ni kila alladhi yafsil baina madha? Baina almutakhasimin, anayefanya fasl baina almutakhasimin, si ndio? Na masala ya ru'yatul hilal ni khusuma ma si khusuma? Sijua nifahamu. Kila anayefanya fasl baina ya kinachozozaniwa huu nani? Qadhi. Na masala ya kuonekana mwezi Ramadhani ni khusuma ma si khusuma? Nani afaa hukumu? Mqadhi. Kwa si sahihi, si maneno sahihi kusema kwamba qadhi amewekewa sijui talaka, ndoa. Hii ni katika kumkosea heshima, la shaka. Hiyo ni kikatiba ya Kenya, si ndio? Lakini hiyo hiyo katiba ya Kenya pia imeandikwa kama mwenye kutangaza mwezi ni nani? Katiba ya Kenya imeandikwa mwenye mwezi kutangaza mwezi ni nani? Ni qadhi. Kwa hiyo kisheria pia amepewa, yani ya hii nchi amepewa mamlaka yeye kufuatilia nini? Kutangaza mwezi, kuingia kwake na kutoka kwake. Kwa hiyo kisheria ya kidini na kisheria ya nchi pia, yeye ndio mwenye haki hiyo peke yake. Na lau hii ingekuwa sahali, sio kila mtu akamwachia yeye, kungekuwa na tabu, ingekuwa hakuna fujo. Lakini sasa kila msikiti imamu atakasema, ndio hizi fujo. Imamu huyu atakafuata Indonesia, imamu huyu atakakufuata Irani, imamu yule anachuki na Saudia, hataki mwezi wa Saudia, imamu huyu ataka mwezi wa Turki. Kila mtu ana mwezi wake. Lakini leo ingekuwa tumwachia kadhi, kadhi bwana, wachagua kauli gani? Mwezi wa popote, twende. Kadhi mwezi wa wapi? Kenya. Ahlan wa sahlan, tuko naye. Ingekuwa sote tutafunga. Ndio maana utapata nchi zenye kadhi hakuna tabu hizi isipokuwa hizi nchi zetu za Kiafrika. Wewe huwezi kusikia hata siku moja mamlaka Saudia kwamba watu wamekhtalifiana, na kuna maulama Ndani ya mamlaka ambao waitakidi kielimu, masala ilmia, kwamba mwezi ni wa wapi? Wa popote. Wako maulama ambao waona mwezi ni wa wapi? Wa popote. Lakini huwezi msikia huyo huyo mwanachuoni kwamba umeonekana Yemen, yeye amfanya nini? Amfunga. Yasubiri nani? Kiongozi wake, kwa sababu sasa ni masala nini? Amali, sio masala ilmi. Ilmi tushamaliza. Mwezi wa popote ndio sahihi, mwezi wa pale ulipo ndio sahihi, hiyo yashakwisha. Amali sasa, nani wa kutangaza mwezi? Ni kiongozi. Ndio hupati kwenye nchi zingine zote, nchi zozote hizi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, wote waenda na kauli moja. Kiongozi asema kesho watu wafunge, watu wafunge, kesho watu Eid, watu wafungua Eid, alhamdulillah. Na sisi afadhali Tanzania na Uganda, mimi nasema alikuwa lafali weko ili fujo, sababu hawana nani? Hawana kadhi. Kwa wale waweza kufuata ile kama Ahlu Sunna wal Jamaa kwa kule. Ahlu Sunna wote wafungua na mwezi wa popote, wote wafungwe na mwezi wa popote, wawe kitu kimoja, wasiwapatie nguvu nani? Watu wa bid'a. Lakini hapa kwetu tuna nini? Tuna kiongozi ambaye yatupambanulia mambo. Lau ungekuwa hatuna kadhi na sisi tungesema Ahlu Sunna wote tuketi mwezi wa wapi? Wa popote. Tungefunga na mwezi wa popote, tungefungua na mwezi wa popote, kutafuta nini? Umoja kwenye hili jambo, kuwa kitu kimoja. Lakini sasa madamu tuna kadhi, hatuwezi kujipanga sisi kama sisi. Ni kadhi ndio atakayetangaza. Wallahu ta'ala a'lam. Na hii kauli ilikuwa ikionekana kama kauli ya kikhurafi khurafi. Ukisema kumfuata kadhi onekana washaanza ukhurafi. Hatuko kikhurafi. Hii ndio sunna yenyewe. Na hivi ndivyo watu walivyo, ndivyo Ibn Abbas alivyofundisha, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Na ndio maulama wingi wa leo. Mimi sijakuuliza mwanachuoni hata mmoja. Wote niliwauliza katika wanachuoni walioko sasa, maulama wakubwa, kila mmoja yakwambia funga na mwezi wa pale ulipo. Wote. Na wewe pia waweza, alhamdulillah, namba za maulama zipo. Waulize, wapigie kina Sheikh Suleiman, wako time zao, mpigie Sheikh Saleh Al-Fauzan, pigie mwanachuoni yoyote unayemjua, muulize kwetu kuna kadhi, nifuate kauli yake ama nifunge na mwezi wa popote. Mwanachuoni yoyote unayemtaka, yoyote yule ambaye muamini, wana huyu akisema mimi sina maneno, mtafute umuulize. Ukipata mmoja ambaye atakwambia mukhalifu kadhi, njoo niambie. Hupate hata mmoja. Kwa hao maulama si tuwafuata nani? Ahlul ilmi hawa tunao, fasalu ahla dhikri.